Hanscana amwagia sifa kibao Diamond Platnumz siku yake ya kuzaliwa. Subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Hanscana ambaye anasema mtayarishaji wa video za mziki nchini Tanzania amwagia sifa msanii Diamond Platnumz kwa kupigania tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Hanscana anasema wakati ukimtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa, Hanscana ameweka wazi kuwa Diamond aliwahi kumsafirisha kwenda katika nchi mbalimbali ili kujifunza kurekodi video zenye ubora. Hanscana anasema kikafanyika kikao kirefu sana, ni namna gani tunawezaje kutengeneza music video kali ndani ya nchi yetu zenye hadhi ya kimataifa na sio kutegemea video toka mataifa mengine. Moja ya vitu nilivyomwomba ni anipe nafasi ya kushiriki katika video zake zinazoshutiwa na madirekta wa nje ya Tanzania, then nikaona wanachofanya ndio nikaja na solution. Hanscana anasema basi akawa ananisafirisha kwa hela zake ili nikajifunze. Akanilinki na Godfather wa South Africa na directors wengine wakubwa wa Afrika. Yote hii ni kwa manufaa ya industry nzima. Baada ya kujifunza kama mwaka mzima, nikarudi kufundisha director wengine. The rest is history now. Tunazalisha video kali kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki na Kati, na hamna tena ushamba wa kushuti South Africa, ameandika Hanscana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hanscana amekuwa akifanya kazi na Simba kwa muda mrefu akiwa ametayarisha video za ngoma kama iyo Oka na Anzeje na nyimbo nyingine nyingi, lakini nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha vizuri kabisa Hanscana ni ile nyimbo za zamani ambayo ilikuwa inajulikana kama Nasema Nawe, ambayo alimshirikisha Diamond na Khadija Kopa, ambapo katika hiyo nyimbo Hanscana aliweza kushuti video kwa hadhi ya juu kabisa. Lakini Hanscana ameweza kufunga jinsi gani ambavyo alisafirishwa na Diamond kwa hela yake ili aweze kujifunza namna gani ya kushuti video zenye quality sawa na nchi nyingine za mataifa mengine duniani. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.